MFALME Zumaridi.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa haya aliyonionyesha jana wakati wa utakaso. Wakati tunaingia mle madhabahuni, kitu cha kwanza nilichokiona, kwanza nilisikia mgurumo mkali wa mashine, kama vile ile mashine ya kusaga. Hapo hapo nilipoingia ndani, mashine yenyewe nikaiona ikawa inazunguka kwa kasi sana, huku Kanumba akiwa nyuma yake ya ile mashine anacheka. Ile mashine ilikuwa inazunguka kwa kasi sana. Tulipofika mle madhabahuni tukaanza kuimba. Tulipoanza kuimba nikaona ile madhabahu inazunguka kulingana na mwendo wa ile mashine. Madhabahu ikawa inazunguka, tunazunguka wote. Tulipokuwa tunaendelea kuzunguka nikasikia moto unaanzia kwa chini chini miguuni. Baadaye moto ukaendelea ukapanda mpaka tumboni. Baadaye nikaangalia juu nikaona wingu kubwa la moto, moto ukawa umetufunika sote. Tukaanza kuungua. Watu tukaungua huku tunaendelea kutakaswa. Baada ya hapo Mfalme Zumaridi akaniambia ujaona sasa mnavyotakaswa. Hapo hapo nikaona kwa nje kuna mashine kubwa. Yaani ile mashine ilikuwa ni kubwa sana, yani mtambo mkubwa sana. Ule mtambo ulikuwa una kama mkono hivi kama kijiko. Unaozoa mtu mmoja unamweka kwenye ile mashine anasagwa mpaka anakuwa unga. Tukasagwa watu wote, yani ilikuwa inaingia moja moja, unasagwa mpaka yani unasagwa mpaka unakuwa unga. Tulipomaliza kusagwa sasa, Mfalme Zumaridi akaniambiaje? Akaniambia ninatoa gharama kubwa sana kuwatakasa nyie wanadamu, lakini nyie hamuoni kwamba mimi natoa gharama kubwa kiasi hiki. Ole wenu sasa nyie ambao nawatakasa afu muende kujichafua tena. Akasema tena ole wenu ambaye nyie nimeweka vitu vya thamani ndani yenu, maana mimi nimekujua na nimekuamini nikasema uje unitumikie. Niliwaona wasioonekana wengi wakia, yaani wengi, msururu mkubwa sana kutoka huko nje, hata sioni, sikuona wamefikia wapi, lakini wote walikuwa wamesujudu mpaka hapa kwa Mfalme Zumaridi. Akasema niulize una swali gani? Nikamuuliza hivi baba, hawa watu wote wanaishi wapi? Akaniambia ninaishi nao. Akaniambia wewe huwezi kuwaona mpaka niamue mimi nikupe jicho la kuwaona. Nikamuuliza sasa hawa watu wote unajua majina yao? Akasema hakuna mtu nisiyejua jina lake. Nikamwambia na mimi baba naomba uniambie majina yao. Baada ya hapo akaniambia ukitaka ufanye hivyo, ukitaka nikuoneshe hivyo, kuwa mtakatifu. Endelea kuwa mtakatifu, usijichafue wala usijichangamane na wasio watakatifu. Basi baada ya hapo nikamuuliza, nikamwambia baba, kwa nini ninapokuwa ninawaona wale wasioonekana namuona Kanumba akiwa ndo mstari wa mbele? Ni kwa nini Kanumba namuona sana akiwa mstari wa mbele? Akaniambia unamuona akiwa mstari wa mbele na yeye ndiye aliyeonekana wa kwanza, ni kwa sababu nilitaka kuwadhihirishia watu wote dunia nzima, Watanzania wote, ya kwamba hata niwajulishe wa huko mkoa wao wa Kagera ya kwamba mkoa huu, kwa sababu ule mkoa ni mkoa unaoabudu sana mizimu, ni mkoa usioamini, mkoa ambao wenyewe yani umeshikamana sana na mizimu, hawaamini cha Mungu wala nini. Kwa hiyo ndio maana anaonekana sana na alionekana akiwa wa kwanza, ili wapate kuamini, wapate kuachana na mizimu yao.
Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena. Na ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena. Fungua waliofungwa, ayayaya Baba, kuponya walio wako wewe, o Baba, waliozidi.
Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kile nilichoweza kukiona kwa utakaso wa siku ya jana kipindi tunatakaswa. Kwanza kabla tujaanza kutakaswa, baada ya Mfalme Zumaridi kutamka kwamba tuelekee madhabahuni, moja kwa moja tulielekea madhabahuni, lakini kabla tujaikaribia madhabahu, mimi yani tulivyosogea tu pale madhabahuni, ile madhabahu ilipotea. Lakini baada ya kupotea ile madhabahu, nilimuona Mfalme Zumaridi ni mkubwa sana akiwa katika umbo la chui. Nikaanza kushangaa sana, naelekea wapi, mbona madhabahu siioni? Lakini wakati huo nashangaa, nilisikia radi zikipiga, yani zikipiga radi za nguvu mpaka nikashika hivi masikio nikawa nimeyafunika. Lakini wakati nayafunika masikio hivyo nikawa nimefumba macho. Wakati nimefumba macho nikaiona madhabahu, lakini nimeiona madhabahu nikiwa nimefumba macho. Sehemu sasa ya kupita kwamba mlango uko wapi nipite ili niweze kuingia madhabahuni, sikuweza kuona mlango. Nilichokiona, niliona ni mtambo mkubwa sana, lakini ule mtambo ulikuwa ni mwekundu sana ule mtambo.
Na jinsi ulivyokuwa sasa, yani jinsi ulivyokuwa unakuwa, yani unafunguka hivi, yani unafunguka, ukifunguka hivi akipita mtu unabana tena, unabana kwa muda, bado unafunguka tena, yani kama jinsi yani ule mlango wa mausafiri jinsi unavyomsafirisha wanapopanda kwenye mausafiri kupanda kwenye kama ni ngazi ya juu, gorofa la juu, jinsi unavyokuwa unajifunga. Nikawa naona ile jinsi inavyojifunga hivi, akifika yule mtu inafunguka tena, inaachia ile mashine. Basi nikaendelea kuiona ile mashine, lakini sasa nikitazama hivi madhabahu, kwa kufungua hivi madhabahu sioni, nikifumba tena naiona madhabahu. Basi niliingia kwa kufumba hivyo nikiwa nimeshika masikio, kwa sababu yani hadi nilikuwa nazisikia zinapiga mpaka masikio nahisi yanachanika. Basi nilipofika pale kupita ile nimepita hivi kwenye ile mashine, nilihisi yani sasa ninaenda kutokezea wapi sioni. Nilifumbua macho kimwili, lakini baada ya kufumbua ile macho sikuweza kuiona madhabahu, nikafumba tena. Nilivyofumba nikajikuta natokezea kwenye jua kali, yani ni jua kali kabisa. Nikasema mbona kipindi nimefumba macho nilikuwa naiona madhabahu, mbona sasa hivi sioni madhabahu tena, naona jua kali kiasi hiki. Basi wakati nahangaika sana, niliendelea kuhangaika kwenye lile jua. Wakati nimemezwa kwenye ile mashine kama nimetokezea kwenye ile jua. Basi nimehangaika kwenye ile jua linanichoma, yani mpaka nasikia mifupa sasa inawaka moto, inawaka moto. Basi mpaka walipomaliza wote kuingia, Mfalme Zumaridi akasema funguliweni. Mimi nilikuwa naendelea kuiona ile hali ya kuunguzwa na ile jua kali. Basi baada ya Mfalme Zumaridi kusema funguliweni, nilihisi yani niliona moja kwa moja lile jua limetoka na ule mwanga mkali ulikuwa umetoka. Nikaanza kushangaa sana ndani ya ile madhabahu. Kadi nilivyozidi kushangaa, sikuweza kuiona madhabahu na nini ile signal ya juu. Nikaona limtambo limetanda hivi juu, limetanda lakini linazunguka, yani linazunguka kama feni jinsi inavyozunguka. Basi nikainama, nilipoinama hivyo Mfalme Zumaridi aliendelea kuongea, lakini wakati huo mimi nashangaa, nainama naangalia tu juu, nikiangalia hivi naona hivyo hivyo. Nikaendelea kumsikiliza Mfalme Zumaridi alipokuwa akiongea. Baada ya kumaliza, Mfalme Zumaridi akasema kwamba simameni tu muingie kwenye utakaso. Basi hivyo simama, tukaanza ile kuabudu. Tulivyoanza kuabudu, ile mashine ilizidi kuunguruma na kuzunguka hivyo hivyo juu. Nikiangalia naliona tu ile mashine, sioni signal. Basi nikaendelea kuabudu. Nimeabudu kwa muda mrefu. Mfalme Zumaridi alipoanza tu kutamka kwamba teremsha moto wako, teremsha moto wako. Basi pale pale nilianza kuiona ile mashine inaachia sasa hivi inaachia. Lakini kipindi inaachia ni cheche. Lakini zile cheche ni kama vile mkaa unapokuwa ukitoka zile cheche za moto. Zikawa zinanidondokea, zikidondokea hivi napangusa hivi huku naendelea kuabudu. Nasema bado mfalme amesema ni moto mkali. Napangusa hivi, napangusa, naendelea kuabudu. Wakati najipangusa, yani ile mashine ilimimina ni moto wa hatari. Yani ukamiminika sana. Mfalme tu alipotamka teremsha moto, teremsha moto. Basi ule wimbo yani nikahisi kama vile sasa nimepotelea kwenye ule wimbo, yani kwenye ule moto anaotamka mfalme. Nikaona ile mashine imemimina ni moto uji kabisa, yani uji wa moto unamiminika kutoka kwenye ile mashine unamwagika. Lakini jinsi ilivyokuwa ikimimina sasa, cha ajabu unasambaa kwa kila mtu. Nikaona sasa ni watu wote tumefunikwa na ule moto wa uji. Nikaona yani chini tena hivi, yani pamekuwa ni uji wa moto, yani imekuwa ni pekundu. Sasa tunaungua kuanzia miguuni, yani unaungua huku juu na huku chini unaungua tena, una uji unaomiminika pale. Basi wakati wa kushuhudia huo moto, yani sasa nikafikia hatua yani mwili wote ukawa unawaka moto, mifupa inawaka moto, yani ngozi hii inawaka moto. Nikasema sasa naelekea wapi? Ikabidi tu sasa yani nikae nitulie pale pale. Ile nakaa tu hivi, yani nikashangaa mwili yani unaishiwa nguvu sasa, unawaka moto kabisa. Basi Mfalme Zumaridi aliendelea kusema, Baba shusha moto wako, shusha moto wako. Wakati huo mimi naona yani moto umekuwa ni mkali kabisa, yani mpaka yani unachemka mpaka unahisi jasho linatoka ndani kwa ndani. Basi nilianza kumsihi Mfalme Zumaridi hapo hapo, wakati huo naungua, nasema Baba umesema tukudai kabisa ili utoe uchafu wote. Basi nikaendelea kulia huku namdai Mungu. Wakati huo namdai Mfalme Zumaridi, niliona sasa ule moto unapenya kwenye mwili hivi, kwenye ngozi unatembea, yani unatembea hivi mpaka kichwani huku sioni nywele, yani naona moto tu, yani umetapakaa unatembea ndani ya ngozi hivi. Basi baada pale Mfalme Zumaridi nikaa nasikia sauti yake sasa, semaje, bado sijaona. Yaani tena kama bado sijaona kabisa. Nataka kabisa ili nione, bado sijaona moto nilioshusha kwako. Yaani aliposema hivyo mfalme sasa nikahisi yani ile mashine yote imemwagikia kwangu. I said nilikuwa nahangaika kuitoa ile nguo nilikuwa nimeivaa, nahangaika kuivuta hivi, nahisi tena kama vile na ngozi naishikaniza hivi. Nikawa naivuta tena hivi, kuivuta hivi ili angalau mfalme akinimwagia maji nisikie angalau afadhali. Lakini alipoanza kumwaga tena maji, nikaona yale maji wewe, yani mfalme yani alipokuwa akimwaga hivi sio maji, yani unatoka tena uji wa moto ukikumwagikia hivi kama vile yani uji mzito unanata tena kwenye nguo. Yani ndio nikabaki nahangaika, nikaanza kutafuta sasa ile hali ya kwamba nipate angalau kahewa kidogo, nikisogea tena hivi narudishwa tena pale pale. Basi nikaamua nibaki nigande tu kumwambia Baba fanya upendavyo sasa mfalme. Lakini wakati namwambia mfalme fanya upendavyo ili tu karama yako iweze kurudi katika Msingi wako Mfalme Zumaridi, nishike hata na mimi sheria zako ili niweze kuona makubwa zaidi. Pale pale Mfalme Zumaridi alikuja, lakini alikuja kwa umbo la chuma. Lakini sasa nikiangalia lile chuma iliyokuja pale, sauti naisikia ya Mfalme Zumaridi, lakini ni chuma. Ikawa nimesimama mbele yangu, kaniambia nimekuja sasa, nimekuja. Umenidai nifanye nipendavyo, nimekuja sasa kufanya nipendavyo. Nikahisi sasa unatembea kwenye mwili wote, unatembea mpaka kwenye mifupa. Nikaona sasa mifupa inasagika, yani inasagwa na ule moto, inasagwa na ule moto mpaka nikahisi kitu kinatokota kabisa kwenye ile mifupa. Nikasema Baba, sasa naisha, nisaidie mfalme. Ni wakati nadai nisaidie, yani nikahisi pumzi inaisha sasa, moto umeng'ang'ania tena kwenye kifua. Yani ukang'ang'ania sasa kwenye kifua, najitahidi ile kuvuta ili ni angalau nipate pumzi, sikuweza kupata pumzi. Pale pale nikawa nimekata kabisa. Nilivyokata hivyo sasa, yani nimepoteza kabisa fahamu, fahamu zimepotea kabisa. Wakati huo nimepoteza fahamu, nimetulia, nikaona yani nikaona mkono wa Mfalme Zumaridi, lakini umeshika chuma kinang'aa sana kama tochi. Akawa amekuja amenipachikia hapa. Aliponipachikia nikawa nahangaika kunyanyua kichwa, ni kizito, nahangaika kufumbua macho, hayafumbui, lakini ninaona madhabahuni, ninaona kila kitu. Akaniambia bado, yani nataka hivi, yani huo unaona kitu kabla ya akijatokea wewe umeona, na ndio maana nimeamua kufanya hivi. Nikamwambia asante mfalme. Wakati unasema asante mfalme, nikasikia yani chuma kimepiga hapa cha moto. Nikaachana hivi. Nilivyoachana hivi, nikahisi tena yani moto sasa umetoa, yani kichwa kikawa kimefunuliwa kabisa. Katika kufunuliwa kichwa nikajiona ni moto tu. Yani wakati unaona moto tu sasa sina nguvu, sina chochote, msaada wowote ule. Nikasema sasa Baba, naomba unisaidie. Mfalme nisaidie. Yani ninadai hapo lakini moto unaniunguza, nimeshindwa kukimbia, nimeshindwa kuelekea wapi, natamani ninyofoe. Yani angalau ninyofoe viungo, baadaye mfalme akisema funguliweni, labda ndio viungo vianze kuungana, lakini nimeshindwa. Nikasema Baba, sina ujanja, sina ujanja mfalme. Basi wakati unasema hivyo, nikaona saa moto yani unaungua, unaunguza ndani kwa ndani huko, lakini mifupa imekuwa ni nyeusi sana, yani mifupa imeungua imekuwa nyeusi sana. Nikasema sasa hivi itakuwaje? Mbona nimekuwa mweusi hivi? Na shanga ngozi yenyewe imekauka kabisa, imekuwa nyeusi kabisa. Mfalme akaniambia hivi, ili nililokausha ni hizi tabia, yani kama ninavyokausha hivi ni yale matabia ambayo yalikuwa ndani kwa ndani, nimeamua kuyakausha na kuja kuweka sawa. Yani huu utakaso ninakausha mabaya yote yaliyo ndani yako, sitaki tena kuona karama ikirudi nyuma. Basi wakati huo nikawa nimesema asante mfalme. Basi baada ya pale nikawa kama vile nimepitiwa usingizi hivi, nikaona madhabahuni mitambo, sikuweza tena kuiona nani madhabahu, nikaona mitambo ukutani huku, mitambo huku, mitambo, yani kote mpaka tunapokanyaga, yani ni mitambo linacheza kama mizani zinazopimia magari hivi, linacheza ukanyaga hivi linacheza linacheza. Kupitia Mfalme Zumaridi kwamba hivi ndio vipimo vyangu mimi Mungu, hivi ndio vipimo vyangu Mungu, lakini hakuweza kunifafanua ni vipimo gani. Basi baada ya pale Mfalme Zumaridi akawa ametamka fungukeni, fungukeni. Basi baada ya kufunguka, nilivyofunguka nikaendelea kujisikia maumivu, yani nasikia kabisa maumivu yanatembea kwenye mifupa hivi, moto unatembea mpaka nilivyoenda kulala hivi, nimejimwagia maji lakini nausikia tu ule moto, nikaenda kulala. Lakini wakati nimelala hivi nikasema mfalme amesema tutulize fahamu, utakaso utaendelea. Basi wakati huu nimetuliza fahamu na mdai Mfalme Zumaridi, Baba naomba unitakase kabisa mfalme, niendelee kuona kama jinsi mwanzo ulivyokuwa ukinitokea nikiwa nimelala, unasema na mimi. Wakati huo unaendelea kusema hivyo, ndani ya roho yangu ulikuja wimbo hivi, yani ukawa unaimba hivi, asifiwe Bwana. Yani huo wimbo umeimba sana. Wakati huo sasa unaimba sauti ya mfalme, yani Mfalme Zumaridi nikamuona. Alipokuja Mfalme Zumaridi, yani nikamuona nikiwa katika usingizi, lakini kufungua macho nikasema mfalme amekuja kuniamsha. Sikumuona, nikarudi tena kulala. Nilipolala tena akaja tena. Nilipolala tu ule wimbo tena ukaendelea kuimba asifiwe Bwana. Lakini baadaye tena Mfalme Zumaridi akaja. Nikashtuka tena.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.